What's up guys? Leo tunaenda kutengeneza aloe vera gel inayotokana na mmea wetu pendwa aloe vera. I hope wote mnafahamu aloe vera ni nini. Aloe vera ni mmea mzuri sana, unatumika kama dawa, unatumika kama vitu vingi sana. And leo nitaenda kuonyesha the famous aloe vera gel jinsi ya kuitengeneza kwa sababu ni rahisi sana na ina numerous benefits, sio kwenye ngozi tu peke yake, pia kwenye nywele na mwili in general. So nitaonyesha jinsi ya kutengeneza aloe vera gel bila blender, bila kutumia vitu vyote ambavyo ni very complicated, sijui mashine gani, sijui nini. No, tutatumia vitu ambavyo unaweza kuvipata mwenyewe nyumbani, rahisi sana na unaweza kutumia vizuri kabisa. Cha kwanza kabisa, unachaguaje jani kwa ajili ya aloe vera gel yako wapenzi? Unatakiwa kufahamu kwamba aloe vera gel inatoka ndani ya lile jani la aloe vera. Yaani ndani ya hili jani huku ndo tunapata hiyo aloe vera gel. Kwa hiyo jinsi ya kuchagua, unatakiwa uchague jani ambalo hata ukilishika hivi unasikia kabisa ndani kuna some kind of gel ambayo ni nyingi sana. Tofauti na kuchagua jani kama hili. Jani kama hili hapa linakuwa ni very dogo na linakuwa almost halijakomaa vizuri. Kwa hiyo kupata gel nyingi kwenye hili jani inakuwa ni ngumu. Kama mnavyoona wapenzi, ndani ya hili jani inakuwa ina gel kidogo tofauti na jani ambalo ni nene kidogo. Kwa hiyo unatakiwa uchague jani ambalo limekomaa au ambalo ni linene au ambalo ni likubwa, I don't know what to call it, lakini unatakiwa uchague jani ambalo liko mfumo huu. So wapenzi, baada ya kufahamu jinsi ya kuchagua aloe vera yako, mimi hapa nimechagua hii hapa. Hii hapa ndio nitaenda kutumia kutengeneza gel yetu ya siku ya leo. And cha kwanza kabisa nitaanza kwa kuiosha aloe vera yangu vizuri. Kama mnavyoona ina uchafu huku, ina uchafu huku, ina mchanga, ina nini. Kwa hiyo nitaiosha vizuri kwa maji ambayo yanatiririka, okay? So nitaosha aloe vera gel yangu wapenzi kwa maji ambayo yanatiririka kama hivi. Kama mnavyoona wapenzi, hapo tumetoa uchafu wote kwenye ile aloe vera yetu. So wapenzi, baada ya kuosha aloe vera yetu nitaikata namna hii. Kama mnavyoona wapenzi, gel iko nyingi sana ndani. Kwa nitaikata, nitakata na huko pembeni. Alafu hichi kipande kilichobaki ndio tutatumia kwa ajili ya kuchukua gel yetu. And then baada ya kukata utachukua chombo ambacho ni glass material. Chombo cha glasi ndio utumie kuwekea gel yako, kwa sababu chombo cha plastiki saa nyingine kinaweza ikawa kina take away zile properties ambazo zinatakiwa ziwe ndani ya hiyo aloe vera gel. Kwa hiyo hakikisha unatumia chombo ambacho ni glass material kama hichi hapa wapenzi, ndio utumie kwa ajili ya kuscoop out ile juice yako au ile gel ndani ya aloe vera yako. Kwa hiyo hapa nitakuwa ninamenya hili ganda la juu la upande mmoja kama hivi. Unamenya ganda la juu upande mmoja. Hakikisha usitoe ganda kubwa sana ili lisiondoke na gel nyingi sana, okay? Kwa hiyo tunakuwa tuna kipande chetu kama hichi hapa. Hichi kipande tutakitumia hapa hivi kwa ajili ya kutoa hii gel ambayo iko ndani ya hii aloe vera. So hapa wapenzi, nita scoop out ile gel ambayo iko ndani ya aloe vera yangu kama hivyo wapenzi. Kama mnavyoona it's jelly like.
Kama mnavyoona wapenzi, baada ya kutoa ile gel, I mean baada ya kutoa ile gel ambayo ilikuwa ndani ya jani, inakuwa na consistency kama hii. Inakuwa somehow watery, yani inakuwa na maji maji na pia inakuwa ina gel ndani yake. Kwa sisi ambacho tunahitaji sana sana ni ile water like structure ya hichi kitu, sio gel sana sana. Nitachukua uma kama huu hapa, alafu nitatumia kupiga piga hii hapa mpaka nipate consistency ambayo naitaka. Utapiga taratibu kwa muda wa dakika 3 hadi dakika 4 ili iweze kuchanganyikana vizuri na uweze kupata gel nyingi zaidi. Kama tulivyosema leo hatutatumia blender, kwa itabidi upige kwa muda mrefu kidogo, dakika 3, dakika 4 ili uweze kupata consistency ambayo ni nzuri. So nitapiga piga kama hivyo penzi hadi pale ambapo itakuwa imechanganyikana vizuri, alafu tutapata gel yetu baada ya hapo. Baada ya kukoroga wapenzi, tutachukua kitambaa ambacho ni very light, yani kitambaa ambacho kinaonesha kile kitambaa ambacho ni very laini, au pia kama una zile kofia za wigi unaweza kutumia ile instead ya kutumia kitambaa. Kitambaa hichi tutatumia kama filter au kama kichujio kwa ajili ya hii gel yetu. Kwa hiyo nitaweka kitambaa changu hapa kwenye chombo changu ambacho nitatumia kwa ajili ya kuweka gel yangu, halafu ile ambayo nimeikoroga nitaimwagia pale juu kama hivyo wapenzi. So hakikisha una scoop out gel yote ambayo iko ndani ya ile aloe vera yako. Kwa hiyo nita scoop out gel kama hivyo wapenzi, kama mnavyoona gel inatoka kidogo kidogo. Wapenzi, baada ya kutengeneza hiyo aloe vera gel utachanganya na essential oil kwa ajili ya ngozi yako, kwa sababu hapa tunatengeneza aloe vera gel kwa ajili ya kutumia kwenye ngozi. So essential oil ya kwanza ambayo tutachanganya ni hii hapa tea tree oil. Tea tree oil kila siku naiongelea, ni nzuri sana kwenye ngozi kwa sababu ina acne healing properties, yani inaweza na ina uwezo wa kutibu chunusi. And also wapenzi, tutachanganya hapa na lemon oil. Lemon oil ni nzuri pia kwenye ngozi, inasaidia ku brighten ngozi, yani kufanya ngozi ing'ae, kuondoa mabaka na vitu kama hivyo. And also wapenzi, cha tatu tutatumia argan oil. Hii argan oil yani sijui nianzie wapi kuitaja kwa sababu yenyewe pia ina properties nyingi, yani ukicombine hivi vitu vitatu kwenye ngozi yako inasaidia kuwa nzuri zaidi.